Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana kwenye hii video ambayo Dvoice bwana siku ya jana alipokuwa Kigoma kwenye show ya kumsupport Baba Levo alipokwenda kuwashukuru wana Kigoma kwa kuweza kumpa ridhaa ya yeye kuwa mbunge wao. Sasa Dvoice bwana katika ile show usiku ule akampigia Zuchu video call na Zuchu bwana akakutwa yuko na Diamond Platnumz wamepumzika. Wako safi kabisa, wakaangalia wakajumuika basi kuangalia show ambavyo jinsi ambavyo Dvoice alikuwa akiburudika na mashabiki. Na hapa bwana Dvoice News wamekuja na kusema Simba Diamond Platnumz pamoja na Zuchu walivyojiunga na wanakigoma katika usiku wa Asante Kigoma wa kwake Baba Levo.
Diamond hapo sasa tuko naye. Wewe baba baba baba. Rudia tena umuoneshe vibe.
Sasa maoni ya watu hapa ni mengi. Huyu anasema kwani Mbeya airport ya zamani mtakuja lini? Huyu anasema mtafanya show za bure huko huko Ndichi Kigoma, huku Dar es Salaam mpaka mwakani tukiwafikiria. Huyu anasema mbona anatuonesha eti mrija. Huyu akaja akasema nilikuwa naitafuta hii comment. Macho yangu yalikuwa kwenye boxer msanii. Huyu anasema hii show ilitakiwa iwe Arusha, ni vile mnatubania tu, tumeshawamishi sana wasanii wetu. Kimkiando akanyosha mikono juu. Huyu anasema happy birthday to you Queen, happy birthday Queen Zuchu. Allah wajalie ndoa yenye furaha na masikilizano, wawepe kizazi chema, waishi awazikane inshallah. More money, more life. Happy birthday Queen Zuchu, happy birthday Diamond Platnumz is the happiness of Tanzania. Happy birthday Queen Zuchu, happy birthday to you Queen. Anasema hapo kwenye boxer nimeona peke yangu au? Huyu anasema so beautiful. Imekuwaje Kigoma, imekuwaje Kigoma? Huyu akaja akasema wengi wanao comment upuuzi sio wabongo. Huyu anasema sasa mbona Dvoice suruali zinashuka jamani? Anataka kutuonesha mjurusi wake nini? Huyu anasema naomba na show Kimara Gaza. Huyu anasema kameramani ana tabia mbaya. Huyu anasema kwa hiyo Diamond Platnumz ana wake wawili wote wakiwa kwenye shoot wanampigia video call au sio? Wakiwa kwenye shoot, wakiwa kwenye show. Huyu anasema ndo simu yanguke, anasema kwisha habari yake. Ina maana hao wameshindwa hata kumshusha hiyo suruali. Huyu anasema fanyeni huko huko mikoani, shenzi kabisa. Anasema mbona uendi Mwanza Mara, mbona uendi Mwanza, Mbeya, Mara, Dar es Salaam. Huyu akaja akasema ila Zuchu bwana kaumbea chake alivyokimbilia. Haya bwana.